Yes, ladies and gentlemen, tupo Iringa na of course leo tumetembelea chuo cha Ruaha Catholic University, chuo ambacho kipo mjini kabisa. Yaani ukifika Iringa nadhani chuo cha kwanza kabisa ambacho unaweza ukakiona, japokuwa Iringa University kipo nyuma, lakini Ruaha Catholic University ni chuo ambacho kiko mjini na wao wanajisifia sana, wanasema kwamba ndio chuo ambacho kinapatikana mjini Iringa nzima. Sasa niko na Mheshimiwa Rais hapa ambaye of course atazungumzia vitu vichache ambavyo vinahusiana na chuo cha Ruaha, lakini pia atazungumzia hali ya wanafunzi kwa ujumla, lakini pia maisha ya wanachuo hapa kwenye chuo cha Ruaha Catholic University yako vipi? Mheshimiwa, habari yako?
Habari yangu njema, poleni na majukumu.
Bwana, asante sana. Vipi chuoni hapa? Tumefika Ruaha Catholic University, mimi nadhani mambo ni mazuri pia.
Ya, mambo ni mazuri kama mnavyoona na tunawakaribisha sana. Tunasema karibuni sana Iringa na hasa katika chuo chetu cha Ruaha Catholic University.
Okay, all right. Labda hali ya wanafunzi wako hapa chuoni iko vipi?
Kabla sijaenda moja kwa moja kuzungumzia hali ya wananchi au wanachuo wangu katika chuo changu, kwanza ningependa nijitambulishe. Ya, mimi kwa majina naitwa Charles Thomas, niko mwaka wa pili, nasoma Bachelor of Science with Education, IT and Mathematics. Ni rais wa serikali ya wanachuo Chuo Kikuu cha Katoliki Ruaha, kwa kifupi RUCU. Ilikuwa tawi la Sauti na ilikuwa inajulikana kama RUCO, lakini tangu 2005 kinajulikana kama RUCU, ni chuo kinachojitegemea. Niende moja kwa moja kwenye swali lako kwamba hali ya wanachuo wangu katika chuo changu ni nzuri na Mwenyezi Mungu anazidi kutujalia afya njema na maadili kiujumla katika chuo chetu ni mazuri na hali zao ni nzuri, kwa sababu kuna wapo ambao wanaendeshwa na fedha ya kujikimu, na nashukuru Mwenyezi Mungu serikali yetu sikivu imeweza kuwajalia na imeweza kuwapatia fedha zao kwa wakati na mambo yanaenda vizuri. Nadhani kwa ufupi ni hivyo.
Okay, labda tuzungumzie swala la burudani kwa ujumla. Wanafunzi wako wa chuo cha RUCU hapa kwenye swala la burudani wao wamechukulia kwenye hali gani labda?
Katika chuo changu hasa upande wa burudani, wanachuo wa chuo cha Ruaha Catholic University wanachukulia kama ajira. Ni sehemu ambayo ina uwezo wa kumjulisha mtu au kumfahamisha mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwamba wanaamini kwamba wako chuoni kwa ajili ya elimu, lakini wanaamini katika vipawa walivyojaliwa na Mwenyezi Mungu, kwamba ni sehemu ambayo ina uwezo wa kuweza kuwajalia kuweza kupata kipato. Kwao ni kitu ambacho nakichukulia kwa hali ya juu sana. Na kwa ufupi tu nikudokeze, nadhani niibe kama muda kako kidogo, kwamba chuo chetu pia kimeanzisha kitu kinachoitwa RUCUSO Awards, ya ambayo ndio ujue kwamba katika hali hiyo wanachuo wangu au wanachuo wa Chuo Kikuu cha Ruaha wanathamini, wanajali na wanaona kwamba vipawa au vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kuwajalia ni sehemu ya kuweza kuingiza kipato. Kwa hiyo wanakichukulia kwa hali ya juu sana.
Okay, tugusie kidogo kwenye swala la chuo chako tena. Utofauti ambao upo kati ya chuo cha Ruaha Catholic University na vyuo vingine ambavyo vinapatikana Iringa pamoja na Tanzania nzima. Tunawezaje kutofautisha chuo cha Ruaha Catholic na vyuo vingine?
Ya, kwa utani kidogo tunasema kwamba ndio chuo kwanza kilichopo mjini, lakini kikubwa zaidi ni elimu inayotolewa. Elimu inayotolewa katika Chuo Kikuu cha Katoliki Ruaha ni elimu ambayo inamjenga mwanachuo kwa ajili ya kwenda kuajiliwa na kujiajiri. Maana tunafahamu ajira saizi imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo mtaala ambao unatolewa katika Chuo Kikuu cha Kikatoliki Ruaha unamtengeneza mwanachuo kwa ajili ya kujiajiri pia na kuajiriwa, lakini pia ni chuo ambacho kina maadili tofauti na vyuo vingine vyote. Nadhani ndugu watangazaji, kipindi mnaingia ninyi wenyewe mmeangalia upande wa mavazi, kuanzia watu wanavyotembea, wanavyoongea, ukarimu. Nadhani ni tofauti na vyuo vingine. Na kwa mwananchi yoyote ambaye anafikiria kumpeleka mtoto wake katika vyuo hapa nchini, kwanza aanze kufikiria Ruaha Catholic University, chuo kikuu cha Kikatoliki kwa kifupi RUCU, kinachopatikana Iringa mjini, sio pembezoni, mjini. Lakini ukiangalia maadili yao bado yako juu zaidi.
Yeah, sure. Mimi binafsi nimefurahi sana kwa sababu nilivyofika tu pale mlangoni na kutana watu wamevaa suti, yani akina dada, akina kaka wamevaa suti, wamependeza kweli kweli.
Yeah,
Kwa hiyo ni jambo ambalo inabidi tukupongeze pia mheshimiwa.
asante sana.
Okay, tugusie kidogo kitu gani ambacho ungefurahi kukiona wanafunzi wako wa chuo cha RUCU wanafanya labda kwenye uongozi wako wa sasa hivi?
Yako mengi ambao ningependa sana wanachuo wa Chuo Kikuu cha Katoliki Ruaha wafanye. Kwa sababu tumezoea wananchi wengi wakisema kwamba kitanifanyia nini chuo, lakini au itanifanyia nini nchi, lakini tunasahau kwamba sisi ni pati ya chuo na sisi pia ni pati ya nchi. Kwanza tuanze kusema wanachuo wafanye nini katika chuo au wananchi wafanye nini katika nchi yao, ili wanapoondoka waache kitu kama vile legacy kwamba alikuwepo mtu fulani. Ninatamani mambo mengi, mojawapo waendelee kuitunza amani iliyopo chuoni na nchi kwa ujumla, lakini pili waendelee tuseme kuwa creativity, kuwa creative, kuwa wabunifu katika mambo tofauti tofauti ambayo anaamini kwamba mimi ninapoondoka katika Chuo Kikuu cha Katoliki Ruaha nitaacha kitu fulani ambacho akija mtu fulani ataambiwa kwamba kulikuwa kuna mwanafunzi alikuwa anaitwa fulani.
Kuwa bunifu.
Nitatolea mifano midogo katika chuo, mfano MUST. Kuna wanafunzi waliowahi kutengeneza injini fulani ambayo hiyo injini iliweza kushika na iliweza tuseme kutuongezea kitu fulani katika nchi yetu ya Tanzania. Ukiangalia na wanafunzi katika chuo cha MUST. Kumbe hata hapa pia ninatamani sana wafanye hivyo. Lakini upande wa michezo nilikuwa napenda sana wajitoe sana kwa ajili ya kuonyesha vipaji vyao, vipawa vyao. Kuna maisha baada ya chuo. Unapokuwa umejifungia ndani, watu hawatakuona nje. Kwa panapotokea platform fulani fulani, ninapenda sana waweze kujionyesha na kuonyesha kwamba wana kitu fulani ambacho kitawauza wao kwa ajili ya kujiingizia. Kama nilivyosema awali, kuna maisha baada ya chuo. Kwa ninatamani sana wanachuo wangu waweze kufahamu kwamba platform kama zinazokuja kama za Uni Awards na Unicon zinawasaidia hao wao kuweza kujitangaza zaidi, na tunashukuru sana hasa upande wa Uni Awards ambao una promote na unatoa kategori nyingi kwa wanachuo na kutengeneza kama platform kwa wanachuo. Ningependa na media zingine waweze kuiga mfano mzuri wa Uni Awards pamoja na Unicon. Wanajitahidi kuweza kufanya ile awareness kwa wadada, lakini pia kwa vyuo, lakini ningeomba pia na wao waende zaidi hata kwa sekondari, kwa sababu pia kule ndiko wanakoanzia na kuwatengeneza vizuri. Kwa ninapongeza sana kuna hichi kitu Uni Awards pamoja na Unicon. Mungu awabariki.
Amina. Okay, tugusie jambo la mwisho kabisa. Okay, unawashauri nini wanavyuo ama vijana ambao wako vyuoni ambao wanachukulia kipaji kama ni kitu tu ambacho kipo badala ya kuchukulia kipaji kama ajira?
Ushauri wangu mkubwa, watambue tuna elimu, lakini kila binadamu ana kipawa ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia. Na watambue kwamba kipawa au vipaji walivyonavyo Mwenyezi Mungu ameweka kwao kwa sababu anaamini kwamba katika hivyo watatoka. Na watambue pia kwamba kujificha kwao hakusababishi wao watokane na umaskini wa fikra, ila kuna wadidimiza katika fikra. Tuchukulie mfano Tanzania. Ni watu wangapi ambao ni maarufu ambao wamebezi sana katika elimu, na ni watu wangapi Tanzania ni maarufu au ni matajiri lakini wamekitoa kipaji chao au kipawa chao kikaonekana na kikafanyika. Tuchukulie mfano tu mdogo, Diamond. Tunafahamu ni msanii mkubwa anaitangaza Tanzania, Afrika na dunia nzima kiujumla, kwamba ndo icon na anapoenda anapeperusha bendera. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano mdogo tu ni katika uimbaji. Tuachane na labda hata tutasema labda kwa sababu labda yuko huku kwa nani, lakini tukiangalia kina FDQ wanaenda Marekani, wanaenda, lakini ni kipawa. Tuna Mboni, dada Mboni Show.
Sure.
Ukiangalia aliona ana talent fulani na anataka aweze kuwasaidia vijana wengine. Kumbe vijana ambao wanaficha vipawa vyao wakawe kijua wanalalia bahati zao. Kwa hiyo moja kwa moja ni lazima wakumbuke kwamba Mungu amewapa vipawa, ila hivyo vipawa amewapa kwa sababu ili waweze kuwasaidia wengine na kujisaidia wao wenyewe. Kijana ana uwezo wa kutoka kwenye dimbwi la umaskini kwa kupitia kipawa chake tu. Mfano saizi our Uni Award Wana programu ambayo itaanza mwezi wa 9 na itaisha mwezi wa 9. Ukiangalia huyu kijana anachotakiwa kuonyesha ni kipawa chake tu, kwamba aweze kuwa na simu tu ya mkononi ile, akiweza kujirekodi, aweze kutupia kwenye Instagram, likes wakiwa wengi anashinda. Na kisha shinda tayari amekuwa promoted na Tanzania nzima kwa ujumla imefanyaje? Kwa hiyo kwa moja kwa moja vijana mimi ninawaomba sana tena sana wasilalie vipawa vyao. Kuna vipaji vingi wanavyo, na bahati nzuri platform zipo, wajitokeze.
Bana, nashukuru sana kwa muda wako, nikutakie majukumu mema.
Asante sana. Labda ningeweza kusema neno moja. Vijana ndo nguzo ya taifa. Vijana ndio dira ya taifa. Mwaka huu kuna uchaguzi. Tulikuwa tunaomba sana vijana wajitokeze. Lakini tunapokwenda vijana kwenye uchaguzi ni lazima twende katika kuhudhuria mihadhara tofauti tofauti kwa ajili ya kuchambua sera zinazotekelezeka.